Bwana ameniambia watu wanakwenda kurejeshewa vitu vyao.
Oh yes. Oh yes.
Leo ni siku ya hukumu kwa adui zako.
Kwa jina la
Leo ni siku ya hukumu kwa adui zako.
hukumu.
Waliosema hutaishi, natangaza ya kwamba hutakufa, utaishi.
Ndio. Hai, hai. Oh yes.
Yes.
Uyasimulie matendo makubwa ya Mungu.
Hallelujah.
Maadui zako wanasema, nasikia siku hizi ana pressure. Nasikia amepatikana na pressure. Nasikia amepatikana na ugonjwa wa moyo. Hey, nakwambia yamemshinda. Nataka nikuambie atawashinda wao. Leo ni siku ya hukumu. Leo ni siku ya hukumu. Leo ni siku ya hukumu.
Hallelujah.
Hautakufa wewe.
Ndio.
Hautakufa wewe.
Hautakufa.
Hautakufa wewe.
Sitakufa.
Nasema utaishi.
Tutaishi.
Nasema utaishi.
Tutaishi.
Nasema utaishi.
Tutaishi.
Nasema utaishi.
Tutaishi.
Biashara itaishi. Biashara itaishi. Ndoa yako itaishi.
Tutaishi. Tutaishi.
Huduma itaishi.
Tutaishi.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Hallelujah.
Amina.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Haleluya. Wanasema huyu tunasikia amepatikana na ajali mbaya, sijui kama ataamka.
Ndio.
Nataka nikuambie hata uko hospitali umelala, wewe utaamka wewe.
Leo, leo, leo. Kwa jina la Yesu.
Nasema utaamka.
Kwa jina la Yesu.
Mwananyamala wataamka.
Ndio.
Nasema Muhimbili wataamka.
Tamka.
Nasema wataamka. Kuna watu Mloganzila wataamka.
Jina la Yesu.
Nasema wataamka.
Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina, mama.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Kitabu cha Zaburi sura ya 72 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Yes, Lord.
Zaburi 72 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walioonewa kwa hukumu. Mlima itawazalia watu amani, na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walioonewa na watu.
Ndio. Yes.
Watu wanawaoneaga watu.
Ndio.
Ukitoa mbali shetani, kuna watu wanawaonea nini? Watu wengine.
Watu. Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe.